Watu ni wengi kweli kweli, mstari ni mkubwa, unaweza ukapita ukaona kama jezi zikiwa ziko bure. Njoo tupige na story bwana, na jamaa amevaa jezi yake. Oh, inakuwaje mwanangu?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, naona una jezi ya mnyama, ni bei gani?
35,000.
Umefika saa ngapi? Maana tunaona foleni ni kubwa kweli kweli.
Mimi nimefika tu kwa kuchelewa kama saa 5:30 hivi, lakini nimeforce nimepata.
Ndio. Ndani kukoje huko? Manake nje tunaona hivi huko.
Ndani ni kumejaa, ndani kumejaa.
Na utaratibu uko vipi wa kuweza kupatia jezi?
Taratibu ni unachagua jezi, unapotoka ndo unalipia unaondoka. Jezi ni moja tu inatakiwa.
Hakuna kununua nyingine.
Hakuna kununua jezi mbili. Ni jezi moja tu inatakiwa.
Sawa. Utofauti wa jezi na jezi iliyopita ni ipi?
Jezi ni nzuri. Hata wewe mwenyewe kwa kuiangalia tu nafikiri quality, ipo quality.
Yale ambayo wanasemaga makorokoro yamepungua.
Makolo sasa hivi wanayo wao kwa sababu wao sasa hivi wanatembea na majumba kabisa. Sasa hivi jezi haina nanilia, shida ipo na wao sasa hivi.
Ndio. Wanasema jezi zenu zina radi.
Hayo ni wao, kwani hata ikiwa haina radi watavaa? Hawatavaa.
Ndio.
Hii ni jezi ya Simba, atavaa mashabiki wa Simba.
Kwa kesho lazima tukuone pale Benjamin Mkapa.
Mapema kabisa. Sijajua tena. Wenzetu jana wamefika wachache sana.
Sawa. Bwana, hii ni jezi nyekundu lakini kuna jezi nyeupe hii ambayo jamaa amevaa. Inakuwaje mzee wangu?
Shwari mzee.
Kama kawa.
Wema babu.
Jasho linakutoka kuipata jezi ya Simba.
Babu acha, babu acha, ni hatari baba. Ni hatari mzee wangu.
Umepenyaje penyaje sasa mpaka ukawina? Maana
Baba acha wewe baba, tumekuja mapema hapa. Yaani kabla, yani tangu saa 4 mimi nipo hapa.
tokea saa ngapi kwa? We.
Ya nani tena hapo nafanikiwa sasa hivi kuingia mzee wangu. Ni yani inaonyesha namna gani Simba ni ndio wenyewe baba. Achana na wale wajana waliokuwa wanapiga kelele mingi.
Sawa, unaona una uzi wako wa jezi.
Baba acha,
Kwa nini umependa jezi nyeupe?
nyeupe baba, kwa sababu nyekundu ninazo nyingi kivibaya mno. Hii nikasema natoka nyumbani moja kwa moja kuifuata hii white.
Kuna watu wanasifia jezi nyekundu ndo nzuri. Wewe kwa nini umeona hii?
Nyekundu mimi ninazo. Kwa hiyo sasa hivi nimeona ni wakati wa kupiga hii. Si unaona ina nakshi nyekundu kidogo kwa mbali nini?
Sawa. Ikati ya hii jezi yako ina ile nyeusi ya wale watani wenu. Hivi ni jezi nzuri.
Bana, hamna jezi nzuri zaidi ya hizi za Simba. Unajua kwa nini jezi zetu zimechelewa? Kwa sababu tuliokuwa tunawatumia kuleta hapa walikuwa wageni. Kwa hiyo ikabidi tutumie zile za watani. Unaona moja ina ramani nyingine na majengo. Kwa hiyo bila wao unadhani hizi jezi zingefika? Zile ndo tumezitumia kama Atlas yani. Ngoma imefika, yani tunawashukuru sana watani kwa kutuletea Atlas.
Kwa watani wamekuleteni Atlas ya kuhakikisha mabadiliko jezi.
Wametuletea Atlas baba, kesho watatuona kwa Mkapa jinsi tunavyopendeza. Uwanja si wetu ule.
Au vipi?
Lupaso ni yetu baba.
Nakubali mwana.
Hatujawahi kufanya vibaya kwenye Lupaso pale.
Kwa mtafunika kuliko wao jana.
Jana si umeona magepu kibao kule. Sisi tunaenda kujaza mpaka nje, watu watakuwepo. Kesho si upo?
Kiingilio 10,000 lakini.
Sio 10,000 tu baba. Sisi tunalipa hata kama ni laki, tutaambiwa leo. Sasa hivi ratiba ibadilike. Bana, tiketi ni 100,000. Sisi tunalipa tunaingia. Watu wana hela Simba, tunatuona hapa tulivyo.
Ndio.
Kuna mtu mwenye njaa hapa hata mmoja? Watu tumejaa baba.
Sawa mwanangu.
Tuko vizuri dingi.
Ni mashabiki wa Simba tunaendelea kupiga nao story kama tunavyoona nilivyokujuza. Foleni ni kubwa kweli kweli, yani foleni ni kubwa. Tumekutana na mzee wangu, nakuaje mzee wangu?
Sawa, mambo vipi?
Salama tu, kwema?
Kwema kwema.
Bwana hongera, manake inaonekana si kazi rahisi kuipata jezi ya Simba.
Sio kazi rahisi.
Nataka uniambie tofauti wa jezi hii na jezi ya msimu uliopita ni nini?
Tofauti hizi ni rangi rangi zake hizi.
Kitu gani ambacho kimekuvutia sana ukasema yes, nahitaji nyeupe?
Mimi ni mpenzi ni jezi yote kwa sababu ukapa kwenye foleni siwezi. Kwa sababu jezi yote nitakayo ilikuwa inafika mbele yangu ni hiyo hiyo.
Na utaratibu ndani ukoje kuhakikisha unapata jezi?
Sijaingia ndani, mimi nimchukulia hapa nje kwa mtu nimemvua.
Ina maana wewe kupanga kwenye foleni uko na haiwezekani.
Haiwezekani.
Ni bei gani sasa umemvua mtu?
50.
Na ndani nauza bei gani?
Sijajua ndani inauzwa bei gani.
Lakini jezi za 35,000 jamani.
Sawa, lakini kwamba kukaa foleni hivi mimi siwezi. Unaona kama watu walivyokuwa wengi.
Ndio. Bwana, kama nilivyokujuza umati ni mkubwa kweli kweli, yani umati kama unavyoona ng'ambo ya barabara watu wamejaa, kuna wengine wanatamani, lakini kama unavyosikia kuna watu wameweza kuvua jezi kwa kuwavua watu wenzao. Kama unavyoona umati ni mkubwa kweli kweli. Hapa ni Sinza ambapo Vunja Bei HQ ndo na jezi za Simba zinapatikana hapa, jezi ambazo zitatumika kwa ajili ya msimu huu. Ngoja tupige story na dada na ipo kwenye foleni. Dada, mambo?
Poa, vipi hali?
Shwari.
Shwari.
Naona upo kwenye foleni tokea saa ngapi uko hapa?
Kuanzia saa 11 tuko hapa tunasubiria jezi, ndio kama hivi mnavyotuona.
Lakini hujakata tamaa.
Sijakata tamaa na imani nitapata jezi na kesho nitawakilisha uwanjani kama kawaida.
Sasa unaamini unaenda kuiona jezi ya namna gani? Maana kwenye simu umeona vingine na hapo umeona vingine, ama kwenye simu na ulichokiona hapa ndio iko iko.
Nilichokiona kwenye simu ndio hicho hicho. Simba haiwezi kutuangusha hata siku moja, haiwezi kutoa kwenye simu tofauti na hapa ikawa tofauti, ndio hicho hicho toa ndio na hapa kipo hicho hicho.
Lakini bwana ukasikia bwana jezi imeisha, inakuwaje?
Siwezi Hatuwezi kukata tamaa kwa sababu Simba haiwezi kutuangusha sisi mashabiki zake, hata kama zikiisha leo, najua jezi zipo nyingi sana zitakuja, tutapata inshallah.
Lakini kuna watu wanasema Simba hawajatendea haki mashabiki zao, ilitakiwa jezi zije mapema kama walivyofanya watani. Sasa hivi watu mngekuwa mnajiandaa na mambo ya kesho.
Sisi hatujali maneno ya watu na wala hatusikilizi porojo za wao watani, kwa sababu Simba ni kubwa cha kwanza, na Simba unajua tuko na mdhamini mwingine SportPesa, kwa hiyo unajua kuvunja ule mkataba kwa haraka haraka na kuja kuingia kwenye mkataba wa mtu mwingine sio rahisi kama wanavyofikiria wao, lakini tunashukuru Mungu tumeshamalizana nao, tumeingia kwenye mkataba wetu, inshallah tutapata jezi na wote tutaenea.
Bwana niseme asante. Lakini kama